Makuhani. Sasa nimefanya makosa gani? Na tuko pia na idara ya ukuhani, tuko pia na idara ya wamama, tuko na idara ya vijana, tuko na idara ya maendeleo, tuko na idara mbalimbali. Sasa kuongeza na kuuliza wachungaji ambao wanahisi wana upako waje waombewe leo kama makuhani na wafanye kazi ya uchungaji na pia wafanye kazi ya ukuhani katika assembly hiyo. Makosa yangu yako wapi? Mnaelewa sasa? Sasa mambo ya ukuhani ni tofauti na mambo ya utawala. Mambo ya ukuhani ni ya kuwasaidia waliopotea, kuwaelekeza wale ambao wamepotoka warudi kwa mstari. Ni two different duties, kuwa askofu na Nineve na kuwa kuhani. Ni jambo lingine wewe kuwa general priest na jambo lingine wewe kuwa askofu wa kaunti. Ni jambo lingine wewe kuwa junior priest na pia wewe kuwa chief minister. Ni jambo lingine wewe kuwa local priest na ni jambo lingine wewe kuwa pastor. Ni jambo lingine wewe kusimamia mkutano wa Ijumaa na ni jambo lingine wewe kuwa mzee wa kijiji na pia kuwa associate priest kwa kusaidia na makristo wengine. Sasa makosa yangu iko wapi? Kuropoka tu na kuchafua jina langu. Lakini sasa Bwana asifiwe. Unapochafuliwa jina, Yesu anasema wale ambao wanaongoza wanaweza kuchafuliwa majina yao. Yes. Na ukichafuliwa majina ufanyeje? Sasa nataka kuingia katika mstari ambao Yesu anatuongoza akiwa kuhani mkuu, ya kwamba nani anatuambia kukasirika si vibaya, lakini unapokasirika usifanye dhambi. You see, Biblia inaturuhusu tukasirike, lakini ukikasirika usifanye dhambi. Na pia usikasirike siku nzima, wakati uchunguliane na jua. So inafaa kama umekasirika na uko ndani ya nyumba, huo unakimbia nje kila wakati kuangalia jua limefika wapi. Bwana asifiwe. Huo unakimbia nje kidogo, unaona jua bado bado, lakini ikishaanza kuenda chini, Biblia inasema uachilie, usiwache jua litue kama wewe bado uko na hasira. So which means hasira kwetu isichukue siku, usiingie usiku ukiwa na hasira. Usiingie kwa usiku ukiwa na hasira na mke wako na askofu na kiongozi mwingine na jirani yako na ndugu yako. Sisi tumekubaliwa, kama unataka kutesti hasira, utesti kwa masaa. Saa ikiendelea kuwa jioni, uachilie. Bwana asifiwe. Hatuna kibali ya kuendelea kuwa na hasira 24/7. No, uchungane na jua. Yesu anatuambia kuhusu mambo ya hasira. Biblia inatuambia kwamba vile sheria inasema mtu anayeua inafaa awe judged, ahukumiwe. Na pia Yesu anasema, anaongeza, si mtu ambaye ameua peke yake, hata mtu ambaye ana hasira na mwenzake anastahili kuhukumiwa. Which means Yesu anaequate kuua mtu na hasira kuwa kitu kimoja. Vipi? Unajua hasira ndio inaweza kufanya hata utoke kwa Israeli. Unajua hasira inafanya watu wengi wanaacha kazi ya uongozi. Unajua hasira inafanya wamama wanatoka miji yao. Unajua hasira inafanya mzee anafukuza bibi. Unajua hasira inafanya mtu anakupiga ngumi. Kwa sababu kama hasira haijafika hawezi kupiga ngumi, lakini kuna kiwango ambacho hasira ikifika, hata wewe mwenyewe unatwanga tu kitu na hivi, unakasirika. Ukipata hata TV unakunja, ukipata mtoto unapiga, ukipata bibi unafanya nini? Nilikuwa napeana yani example. Sasa unaona nani niumia, unajua nasikia uchungu hapo kwa mguu. Nasikia uchungu. Hata kwa sababu nimepiga kiti. Sasa ona hasira yangu vile imenifanya ngumi. Nasikia uchungu.
Nahisi uchungu sasa. Nani ako na hasara? Mimi. Bwana asifiwe. Na kiti kingevunjika, nani pia angekuwa na hasara? So unaona, ninunue kiti kingine pia mguu. Nataka kwenda kwa daktari.